Huo ndio mfumo wa nchi hii. Sasa mimi nataka tuzungumze madhara tunayoyapata kwa sababu ya kuwa na mfumo huo. Madhara tunayoyapata kwa sababu ya kuwa na mfumo huo. Nataka tuzungumze ya Lulembela. Nyie ni wakulima na ni wafugaji na kuna wachimbaji na kuna wafanyabiashara hapa, au sio? Na kuna bodaboda nimewaona hapo barabarani. Ni watu mnao, na kuna mama ntilie au hawapo? Nyie ni wananchi mnaojihangaisha, mnaohangaika na shughuli zenu mbalimbali kutafuta riziki kwa ajili yenu na familia zenu, au nakosea? Sasa fikiria mkulima, unalima mpunga kwenye yale majaluba yale, ile ni kazi rahisi kiasi gani? Hiyo kazi ya kuyageuza hayo majaluba mpaka yatoe mchele ni kazi rahisi kiasi gani? Ni kazi ngumu sana, sio? Sasa hicho unachokilima, huo mpunga huo ni wa kwako, ni wa kwako ukiwa shambani. Ukiwa shambani ni wa kwako, hawana shida na wewe. Utalima mwenyewe, utahangaika mwenyewe kutafuta mbegu, utasia mwenyewe, maji mvua isiponyesha utajijua, ikinyesha sawasawa utaenda kupalilia mwenyewe, kutoa majani mwenyewe. Ukiiva usipoenda kuhamia ndege imekula kwako. Ukienda kuhamia ndege wasile mpunga wako, sawa, peke yako. Inafika mahali umeuvuna. Ukiuvuna kaweka kwenye ile viroba vile magunia yale. Unapoutoa shambani sio wa kwako, sio? Ukiutoa shambani kuelekea nyumbani, barabarani unakutana na nini? Unakutana na beria, unanyonyolewa. Unanyonyolewa kwenye beria. Umeutoa shambani, unaelekea kwenye mashine ya kusaga, ya kukoboa. Ukifika kwenye mashine ya kukoboa, utanyonyolewa. Unanyonyolewa na kwenye mashine ya kukoboa tena. Umegeuka, umetoka kwenye mpunga, umekuwa mchele. Unautoa kwenye mashine, unaupeleka sokoni, utaenda kuuza bure. Unakutana na beria, unanyonyolewa. Nakosea? Huyo unayemuuzia huyo ili na yeye auze, atauza bure, ananyonyolewa. Sawa sawa. Amenunua mama tilie, amenunua mama lishe, amenunua mama lishe, anapika auzie watu wale. Sio kila mtu anapika nyumbani kwake, au sio? Na wengine ni wasafiri. Huyo mama lishe atauza bure, ananyonyolewa. Kwa hiyo unanyonyolewa ukitoka shambani bado mpunga, unanyonyolewa mashineni ya pa kukobolea, unanyonyolewa ukishakuwa mchele, unanyonyolewa ukishakuwa wali. Ni kazi ya mtu mmoja kulima. Unanifahamu? Ndio maana ni wakulima wangapi wa mpunga unaokuta wametajirika na mpunga wao? Umati wote huu ni kuhangaika, kwa sababu unalima, unafikiria unajilimia wewe, kumbe unalimia wengine. Unanifahamu? Wewe ni mfugaji, Si kuna wafugaji hapa? Si wapo? Una ng'ombe akiwa zizini ni mzima, kwa sababu akiwa mgonjwa utanyonyolewa kwenye sindano, hauna kosea. Akiwa mzima yuko zizini, wanakuacha hivi hivi, hakuna mchango wa ng'ombe. Shilingi ngapi hapa? Kwingineko 2500, 1500. Ng'ombe mzima unanyonyolewa 1500 kwa sababu wewe una ng'ombe. Unataka kwenda kumuuza mnadani, utamuuza bila kile kipande cha mtendaji, ile barua ya mtendaji inayosema huyu ng'ombe ni wa kwako? Hicho kipande unakipata bure, anakunyonyoa. Umefika hapa, si mnaita mnadani, si ndiko mnakouzia? Utamuuza ng'ombe bure hapa, unanyonyolewa na hapa, au nakosea? Ananunua mtu anayechinja nyama na kuuza hapa, anachinja yule ng'ombe, anataka kuuza nyama, atauza bure? Ananyonyolewa. Ananunua mama ntilie aliyenunua mchele, anataka apike auzie watu wali nyama, sawa sawa, anaenda naye kunyonyolewa kama nilivyosema, sio? Yamebaki yale mamiguu yale makongoro, Anachukua mama anaenda kupika makongoro, atauza makongoro bure, ananyonyolewa. Imebaki ngozi, imebaki ngozi, utauza ngozi bure, nako unanyonyolewa. Kwa hiyo ng'ombe akiwa hai unanyonyolewa, wakati unampeleka kwenda kumchinja mnadani unanyonyolewa. Ukimchinja unamkatakata amekuwa nyama, unanyonyolewa. Ukimpika unanyonyolewa. Mfugaji gani ana nafuu nchi hii? Nani ana nafuu nchi hii?